Connected.
Baada ya purukushani nyingi kupitia mitandao ya kijamii, jana nikukuletea story hapa kuhusu Haji Sunday Manara na mke wake Rushaynah ya kwamba kuna kitu hakipo sawa, yani inawezekana wameachana. Sasa kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram nikakwambia ya kwamba mke wake, mke mkubwa Rushaynah aliposti picha ya Haji Sunday Manara. Baada ya kuposti aliandika gentleman he is. Umeona, aliandika kwa maana kwamba Haji Manara ni gentleman, akaweka emoji za kopa pale, afa akamtaga Haji Manara. Manara akamjibu kwa kumwambia I'm sorry darling for everything, mke wangu nakupenda. Umeona, Manara amemjibu hivyo. Comment zilikuwa ni nyingi, hata Esma naye alicomment kwa kumwambia kajimbo pambe wifi nimekapenda. Juma Lokole alicomment na kusema we jamani, kikao kipo hapa kwa mke mkubwa. Sasa haya ni maneno tu ambayo waliandika siku ya jana. Haji Sunday Manara kuna maneno ambayo aliyaposti siku ya jana usiku wa kuamkia leo, marefu sana kuhusiana na mke wake huyu ambaye yupo naye sasa hivi mke mkubwa. Haijulikani kwamba mke mdogo wapo sawa hawapo sawa, lakini maneno yanaongeleka ni kwamba hawapo sawa kwa sababu tu kuna vitu vingi ambavyo vilitokea huko walipokuwa Dubai. Nimekuletea story hapa kuhusiana na swala hilo siku ya jana. Unaweza ukaangalia story namba 1 ambayo nimekuletea jana kuhusiana na Haji Sunday Manara. Haya ni maneno ambayo ameandika Haji Manara kuna ukurasa wake wa Instagram. Aliandika na kumwambia mke wake kwamba my happy relationship anniversary to us. Mkeka wa Nairobi. 7 years now toka tulipokutana kwa mara ya kwanza Dubai siku ya tarehe kama ya leo tarehe 10 mwezi wa kwanza 2016. Nilikuwa likizo ya mwisho wa mwaka. Ni muda sasa nikawa kila siku nataka kuonana, lakini sijui nini kilinichelewesha. Hatimaye Mungu akanipanga nikakuoa. Umekuwa mke bora na mke mashuhuri katika moyo wangu na kipenzi cha watoto, ndugu na wazazi na familia nzima. Ukishabikiwa hadi na rafiki zangu wote. Una exposure kubwa na unaijua dunia. Pasipoti yako imenawiri mihuri, huna ushamba lakini hujidai. Una utu na utulivu, una adabu na heshima, una upendo na usikivu. Sikumbuki kama ushawahi kutoa sauti kwangu ya ukali, na hata nikikosea kitu unajua lugha ya kuongea na mumeo. Kubwa kwako neno sorry halina tabu. Sijui wapi niliteleza buga mimi, lakini ndiyo kaulimwengu hivyo. Mke mke, mashallah. Hata nilipokuolea mke mwingine hukusema lau kama unafanya kidini na kuombea Mungu ukampokea mwenzio, kilhali hata Katari kulipotokea changamoto kidogo ukanifuata ukaniambia samahani mme wangu, sisi wanawake, na ukahakikisha furaha inarudi kwetu sote. Nitampata wapi Bugatti mke wa aina hiyo? Nafikiria zawadi ya kukupa kwa leo katika siku yetu sioni itakayotosha, na uwezo wa kukununulia ndege sina. Maybe mkufu wa madini pendwa ya goldi na kito cha tanzanite iliyorutubishwa kwa dhahabu. Ameweka emoji ya dhahabu. Walau itakufariji sweetheart. Wewe ni pozo la maradhi yangu. Hujawahi kugombana hata siku moja na mtu, na tabasamu lako ni la kudumu. Unaheshimu hadi madreva na wafanyakazi wa nyumbani kwetu. Walinzi na majirani wote wanakufurahia. Huna kiburi na majivuno mke wangu. Hata mtu akikukwaza mitandaoni hujibu my love. Una moyo wa wanawake wa kizamani. Umelelewa ukaleleka, mashallah. Watu wa mitandaoni wote wanakufurahia, una nyota darling. Na kuomba nisamee, binadamu akosei, ni maumbile yetu mke wangu. Na kuombea pia kwa Mungu ujifungue salama na tutafurahia life. I promise darling, utaenjoy na utafurahia ndoa yetu. 7 years si haba. NB, my posh Ruby, unakuwa mwanamke wa kwanza katika maisha yangu kukuomba radhi hadharani. Hope utaridhia habibti. Sorry and love you forever. Akamtag pale Rubaina underscore binti underscore Salum wife material. Sasa haya maneno yote aliyoandika Haji Sunday Manara, reaction za watu ni kwamba mke mdogo ameachana naye na sasa anaomba radhi kwa kuwa alimuolea mke mwingine. Unaona maneno mengi ambayo ameandika na kumsifia kwa kumwambia kwamba ni mwanamke ambaye ana uvumilivu, anapendwa na familia yake, anawapenda watoto, anapenda yani kila mtu ambaye yupo karibu na Manara yuko naye vizuri. Unaona hapa watu wanaendelea kucomment. Aunty Ezekiel alisema mawi wangu mimi, akiwa na maana kwamba wifi yake yeye. Wolper aliweka emoji ya kopa, Zamaradi Mketema aliweka emoji naye ya kopa nyingi sana, lakini Rubaina mwenyewe alicomment kwa kuandika hasbuna wa ni'mal wakil, hakika sitoacha kukuombea dua leo, kesho na siku zote, mme wangu nakupenda sana na unajua kama nakupenda tena sana. Yote kwa yote tumshukuru Allah kwa kila jambo, alhamdulillah. Furaha hidumu milele na milele, tuje kuzikana habi inshallah.
Uko Zanzibar, naomba uwe na amani na furaha zaidi na kuamini hani. Nipo kwa ajili ya baba watoto wangu Haji Sunday Manara. Nyie Allah karimu. Umeona ameandika hivyo, lakini Dr. Kumbuka alienda kucomment na kusema kaka, huo ndo ungwana na ndo maana halisi ya mtoto wa kiume kupata jando la unyago na kukaa porini. Samahani, neno kubwa kuliko chochote, haswa ikitoka moyoni. Hongera Rubaina, huyo ndo kipenzi chetu, ukweli afichi ubwabwa kwenye friji, ila kaka ukomage na wewe kubeba mibupu. Akamtag Manara. Mwijaku naye alicomment na kusema kwamba huyu ndiye Bugatti na huyu ndiye mwanaume aliyekamilika, haoni aibu kumuomba radhi mkewe. Haji Manara, sifa ya mume ni kuomba radhi kwa mkewe kama mimi ninavyofanya kwa mke wangu. Na hakikishia pepo inshallah na mke wako Haji Manara umeiva. Ameandika hivyo. Faiza Kesi amesema kaka yangu, kumbe una mashairi mashallah. Haji Manara kweli bwana mchungufu wake na mtu wake, ushaniambiaga ni mtu. Hongera sana Rubaina kwa kuwa mke bora kwa kaka. Esha Bueta alisema raha kupendwa raha. Sudi Brown alisema Bugatti una mdomo. Juma Luka anasema kumenoga huku jamani. Comment ni nyingi sana kuhusiana na hichi ambacho amekiposti Haji Sunday Manara. Kitu kikubwa ni kwamba amemwomba radhi mke wake kwa sababu tu yawezekana alikuwa ameoa, amemwolea mke wa pili, lakini kitu kikubwa alichokimaanisha hapa ni kwamba mke wake anampenda sana na wanapendana, na ni moja kati ya mtu ambaye anakubalika na watu wengi sana kutokana na kile ambacho kinaendelea. Mawazo yako ni wapi? Komenti zako ni zipi? Lakini pia kuna hichi ambacho amekiandika Haji Sunday Manara. Mwijaku naye kuna kwake alienda kuyaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na swala hili. Aliposti picha ambazo yupo na Haji Manara, afa akaandika na kusema ya kwamba sitaki kujua maamuzi yako ni yapi, ila kwa namna tulivyozungumza Dubai uliniambia unahitaji furaha kwa umri ulionao na si mafundo mafundo. Kama mke hana moyo wa kuridhia na amejaa tamaa hafai. Enjoy maisha mzee. Mke mmoja na mwenye kuridhika mtamu niige mimi. Haji Manara. Umeona ndivyo ambavyo aliandika kwamba atulie na mke mmoja, huyo mke mwingine ambaye mwenye tamaa aachane naye. Sudi Brown akacomment akasema ushakuwa chawa mara hii. Huyu mwingine amesema kaka Mwijaku sijakuzoea hivyo. Huyu amesema nilitarajia ujumbe mrefu ila huu umetosha zaidi, umeeleweka. Mawazo yako ni wapi? Comment zako ni zipi? Niandikie hapo kwenye comment uniambie unamshauri nini Haji Sunday Manara. Lakini kwa sakata ambalo linaendelea kwamba Manara ameachana na mke mdogo, wewe kwa upande wako unalionaje? Kwa sababu ndoa yao haijafikisha hata mwaka. Mimi naitwa Dylan, subscribe ili kuendelea kupata taarifa zetu, na hii ilikuwa ni Connected ya About Bongo TV. Karibu.
About Bongo TV.